Mithali 9 kuanzia mstari wa kwanza anasema, hekima umeijenga nyumba yake,
Hekima, rudia pale.
hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
Hekima hujenga nyumba. Andika hata hiyo point kama una kinani pale unaweza kaandika. Hekima hujenga nyumba yake. Aha.
Amechinja nyama zake, umechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amewatuma wajakazi wake analia, mahali pa mjini palipoinuka sana.
Aha.
Kila aliye mjinga na aingie humu.
Kila aliyo mjinga na aingie hapo. Sasa ni wajinga. Yaani kama ukitaka mjinga na wewe jitumbukize mle. Na mimi nataka tu nikueleze kidogo, maana najua wengine wanaweza wasifike kesho. Ila kama ukitaka ujinga dumbukia mle. Ehe.
Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Tena anamwambia nani? Mtu aliyopungukiwa na akili. Ehe.
njoo ule mkate wangu,
Njoo huku tuungane pamoja,
ukanywe divai niliyoichanganya.
ukanywe divai niliyoichanganya.
Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Nyinyi wajinga, acheni ujinga ukaishi. Jipige makofi kama una. Ila kama ni mjinga, wewe ni mtu wa kuvutwa na mtu, hauna msimamo na kujua vitu vya maana katika maisha yako, unaweza ukafatwa ukawa bembendera ufata upepo. Ya unakutana na watu ambao wameshajikatia tamaa ya maisha, wanakushawishi. Na vijana mlioko hapa, acha ujinga ili uishi vyema. Umenielewa vizuri vijana? Umenielewa vizuri vijana? Kuna wengine tutakuwa tunaona kama ya kwamba oh, ukicha, kumbe wengine madawa ya kulevya, mabangi wanavuta kwa asili, ndio inatusumbua tu, wanatusumbua. Acha ujinga ukaishi. Binti, angalia nyakati. Mungu aliumba nyakati. Mimi nakueleza. Ndio maana ikawepo giza, ikawepo nuru, ikawepo mchana, ikawepo usiku, ikawepo miezi, tarehe. Ujue ni nyakati zinakwenda na miaka igandi. Miaka igandi. Miaka inakwenda. Lakini watu wengi tumeshikilia vitu vya kijinga, havina maana. Na hata ukimwambia mwanadamu, hebu fanya ili la maana, fanya ili naweza likawa faida kwako. Na ndio maana siku za kuishi zinapungua sana, kwa sababu vitu vya kijinga vyenye kuleta hasara vinakuwa vingi duniani. Starehe zimekuwa nyingi, mambo ni mengi, vitu ni vingi, mambo ukienda kwenye manini ya ukumbi mengi, vitu ni vingi, vitu vya kuiga. Sasa ndio usiseme ya kwamba fulani yuko hivi na mimi nifanye hivi. Mimi siku moja nakumbuka niko kanda ya Ziwa, kuna mwanamuziki mmoja, kuna mambo mengi yanatokea. Mwanamuziki mmoja hapa hapa, sitamtaja, lakini ni Mtanzania. Ilitokea sijui wanazipataga nguo na wapi. Kuna pigo moja alilipiga, ni suruali kabisa moja kwa moja, lakini ukiangalia hapa mbele kama kuna sketi, yaani imeshonwa hapa, imewekwa kama kuna sketi fulani, sijui ni mapigo gani. Sawa eh? Imepigwa hivyo. Na shangaa na vijana wa huko kwetu wengine wakawa wanaenda kwa fundi nguo, nishonee ngoma hii. Anaenda kwa fundi nguo na design, ana design alafu anaweka hapa mbali mbele sketi. Na anatembea tu, hana shida, ni kijana watu. Ndio kumekucha. Acha ujinga. Vitu ambavyo havina lazima kwako vikuhusu, achana navyo. Kichwa cha kwako sio kama cha yule uliyomwona anapiga bangi. Yawezekana cha kwako akistahimili kupiga hiyo ngoma kitu. Acha ujinga, fuata mambo yanayokuhusu. Fuata mambo yanayokuhusu wewe. Acha ujinga. Acha ujinga. Sijui unanielewa? Na watu wakianza kuelezwa ukweli hapa sasa hapo. Acha ujinga mwanangu ukaishi. Mtu kabisa anatokea anaona wivu kabisa. Huo si ni ujinga? Unaweza ukaona wivu mdogo wako kuolewa au dada yako, Eti kwa nini ameolewa? Kwa nini ameolewa? Sasa wewe yule ndio amempenda yule. Na sasa wewe kiherere cha nini? Na wewe subiri wa kwako. Alafu ngoja nikueleze, usiwahi kufanya mahali pa haraka sana. Mungu umefika, na ndio maana wengine huwa wanawashauri acheni ujinga. Leo neno Biblia imesema nini? Ujinga. Na kama ukikwazika kwa sababu ninazungumza neno ujinga, kaiweke Biblia pembeni. Biblia inasema acha ujinga ukaishi. Yaani ukiacha ujinga ulionao, ukiacha ujinga ulionao, ukarudi ukaitunza familia yako, ukaangalia familia yako wewe baba, ukaangalia watoto wako, utapata baraka na biashara yako itastawi. Acha ujinga. Acha nini? Acha ujinga. Usirudi tena kwenye hayo ulevi. Acha. Ukitaka kuishi, acha ujinga. Maisha na kuhusu wewe. Maisha ni kwa ajili yako. Hata ukiondoka watu watalia leo, kesho maisha yanaendelea. Mungu alituumbia kusahau. Alituumbia kufanyeje? Kusahau. Ngoma inadondoka, anakufa pale, tutalia, tutabembelezana, akimaliza tukishaanza kura mambo yameshabadilika. Tena unashangaa na watu wanaanza kugonga kwenye msiba huko wanashika soda. Za siku bwana, ngoma imeshaenda, maiti imeshaingia kaburini, dakika tumeshasahau. Jamani, kweli au sio kweli? Ni kweli au sio kweli? Watu tumeshaanza kusahau, ndio tunapongezana tena, tunaanza kupongezana, utafikiria ni harusi ya kwamba hongereni, mmelimaliza vizuri, zoezi limeenda vizuri, tumeenda vizuri kabisa, limeenda sawa sawa, limeenda vizuri, michango imetoka imeenda vizuri, umeshadondoka. Mungu aliumba kusahau, alituwekea ka kitu fulani kakusahau majuto fulani, aliweka jambo hilo. Unapodondoka, ukiondoka, usifikiria kwamba watu watalia miaka. Hata wakibaki wanakuongea haina faida, watakuongea tu sawa, watazungumza sawa, alikuwepo fulani. Lakini ili wakuongee vitu vya mashiko ni pale ambapo umepambana, umeacha alama. Tena wengine yani unazikwa leo leo na kusaulika leo leo. Yaani mwingine anakula huko ameshakusahau, ila anakumbuka tu tulikuwa kwenye msiba. Hakumbuki hata tukio lolote ulilolifanya, hakumbuki hata alama uliyoifanya, hakumbuki hata kitu chochote kilichowekwa. Hakuna cha kuangalizia. Kinachokumbusha ndugu yangu, hata ukitaka mtu akukumbuke unaambiwa, hata umesafiri umeenda sehemu fulani, mtu usimpelekee hela saa zingine. Fanya kitu kitachoweza kuweka alama. Kama ni nguo atakuwa anavaa na kuona, si kweli jamani? Kama ni kiatu atavaa atakuona, si kweli jamani? Kama ni kitu atafanyeje si kweli jamani? Kuna mambo fulani ambayo yanaweza yakawa anavalia hapo pale, kuna anakiona. Aha, kuna alama fulani zinaishi, zinadumu, zinakaa, zinatulia, zinaishi, zinazungumza. Rafiki yangu, wewe ni kijana, wewe ni binti, unaona maisha ndio sasa yamechipuka, unakuwa cha pombe, unafikiria kwamba kuna mtu ambaye unamlizisha. Acha ujinga na kampani ulionayo. Kama haifai achana nayo. Wakikwambia njoo huku, unaona hapafai, ondoka, fuata mambo yako na maisha yako ili uishi miaka mingi. Ni aheri uwe na marafiki wachache kuwa na marafiki wengi wajinga. Mimi nakueleza, aheri uwe na marafiki wachache, hata wawili tu wanatosha, hata ikiwezekana hata mmoja. Unaanza na Mungu aliyokuumba, unarudi kwa mwanadamu mmoja, unaweza ukampigia simu na akakufariji kwa maneno tu mazuri, akukutia moyo na akakuonyesha njia, ukapumua, safari ikaenda. Ukatoa ya kwako, safari ikaenda. Ukatoa vitu vyako, safari ikaenda.
Sio mpaka eti walizishe, jamani, nisipoenda kukaa nao tukafanya hivi na hivi watanionaje hawa rafiki zangu? Unafikiri wana faida na wewe? Ukiondoka duniani siku ndo zinazidi kupungua, unajipunguzia miaka kwa sababu ya vitu. Rafiki yangu, acha ujinga. Sema amina. Acha ujinga, ishike ndoa yako. Mimi nakueleza, acha ujinga, shika ndoa yako. Acha ujinga, kwa sababu fulani alitembea kwa mganga, amekuletea shuhuda ya kwamba nilienda kwa mganga mbona nikafanikiwa. Acha ujinga. Yeye alienda ujue ya kwamba ana mkataba gani na Mungu. Mungu anasema ya kwamba walio wangu na wajua, na nimekuja kwa ajili yao, watakuwa na amani nami daima, hata kama wajapopita katika ziki, katika vita, katika mambo ya ziki, hawataacha kulitaja jina langu. Watasema Bwana, nami siku moja nitawatikia, nitasema niko hapa. Hebu pokea imani. Acha ujinga.